Right. Kabla tujaweza kuingia kwenye mazungumzo yetu siku ya leo, pengine nipate taswira yako, wajisikia vipi kuona kwamba tuna kituo kama hiki?
Yes. Mimi nilipopokea simu na nikaambiwa kwamba kuna televisheni imeanzishwa sehemu za Changamwe, nilipata motisha sana.
Right.
Niliona haya ndio mambo ambayo tunataka vijana wetu waanze kufanya.
Naam.
Kwa hivyo nikasema, nilikuwa niko safari, lakini nikasema lazima tuje hapa tuweze kuwashika mkono na kuweza kuwasaidia kivyovyote vile, ili tuone kwamba TV ambazo ni zetu za kinyumbani, za kijamii hapa hapa Mombasa, tumeweza kushikana na nyinyi ili kuwakuza na wakati huo huo pia kujikuza sisi wenyewe. Kwa hivyo nataka kuambia pongezi sana kwa kuanzisha Boss TV.
Bila shaka.
Nimeona tayari ni kama mwezi, lakini imeanza kushika kule mtaani. Kwa hivyo ni pongezi kubwa sana.
Bila shaka. What do you look forward to with Boss TV?
Oh, Boss TV, I think the sky is the limit.
Right.
Kama vile mnavyosema, where inspiration strikes.
Bila shaka.
So ni matumaini yangu kwamba mutaendelea kuinspire hasa vijana katika jamii ili waweze ku realize their potential. Kwa hivyo nina matumaini makubwa sana na Boss TV kwamba katika siku zijazo itakuwa ni televisheni ambayo itakuwa inamwangazia kijana na kuleta mabadiliko makubwa, si Mombasa tu, lakini katika nchi nzima ya Kenya.
Inshallah.
Inshallah.
Bila shaka ikiwa ni Ijumaa, sijui ilikuwa pia mimi nitafute kanzu, lakini yote 9 10 ya kwamba ni mjadala ndio unang'oa nanga.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu sana. Na kabla tujafika ama tujakwenda mbali, Bwana Hussein,
Naam.
Haki Afrika, pengine kwa faida yule mtazamaji mwingine pengine ameisikia kwa mara ya kwanza, huwa mhusika na nini pakubwa?
Haki Afrika ni shirika la utetezi wa haki. Sisi sababu yetu ya kuwepo, our purpose of existence, tunasema hivyo kwa lugha ya Kimombo, ni kwa sababu ya kumtetea yule mnyonge aliyeko kule mashinani, ambaye kwa sababu moja ama nyingine amenyimwa ama haki yake imekiukwa. Kwa hivyo sisi sababu yetu ya kuwepo ni kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu haswa kama zilivyohakikishwa katika katiba ya Kenya sura ya 4 zimeweza kutekelezwa kikamilifu na kila Mkenya anajihisi kwamba yeye yuko katika nchi hii na anaendelea kupata haki zake kama ilivyotakiwa na katiba yetu ya Kenya.
Bila shaka. Na kutokana na yale malengo ambayo nyinyi pengine mulianzisha Haki Afrika, mnahisi kwamba mumepiga hatua na malengo yenu yale?
Tumepiga hatua kubwa sana. Ndio kwa maana hata pale ninaposema Boss TV ni mwanzo, lakini naona kule mbele the sky is the limit. So hata sisi tulipoanza mwanzo mwanzo kulikuwa na changamoto, lakini tunashukuru Mungu na tumeweza kupiga hatua, na hadi hivi sasa tunaweza kusema kwamba tumesucceed ama tumepata mafanikio mingi ambayo yameweza kuleta mabadiliko katika jamii yetu ya hapa Pwani, lakini katika nchi yote ya Kenya, na si ya nchi hapa Kenya peke yake, kwa sababu lile jina letu Haki Afrika sio kwamba tulilifikiria ama lilikuja kimakosa ama kibahati bahati tu. Sisi kama Haki Afrika lengo letu ni kuweza kufika bara zima la Afrika kuhakikisha tumeweza kutetea haki za kibinadamu. Kwa hivyo tunaona kwamba tunaenda huko na matumaini yetu ni kwamba tutaweza kufika katika siku zitakazokuja.
Bila shaka. Bila shaka. Bwana Hussein, kuna hali kadha kadha ambazo zimeweza kutokea, na wakati wewe umeketi kama mkurugenzi kwenye shirika lile na unapoona kwamba binadamu wengi wana haki zao zinakiukwa, ilo swala wewe walichukulia vipi na linakugonga kiasi gani?
Naam. Naam, mimi kama mtetezi wa haki, ile kazi ya utetezi wa haki ni jambo ambalo liko ndani yangu katika maisha yangu yote, hadi shule, kutoka shule ya sekondari hadi chuo kikuu na kazi zote zile nimefanya.
Right.
Nimejiona kwamba nimekuwa katika shughuli hii hata bila mimi mwenyewe kujua. Nimejipata kwa sababu kila nikiwa katika jamii nikiona kwamba mtu fulani labda anamuonea mwingine ama anamnyemelea, anampokonya haki zake, huwa ni jambo ambalo linanichoma roho sana.
Bila shaka.
Kwa hivyo huwa nimejipata nikihakikisha kwamba jambo kama lile likitokea, najaribu kuleta mabadiliko ili yule mtu aweze kupata haki yake. Kwa hivyo kuwepo kwangu katika kazi hii, mimi naona ni kwamba ni jambo ambalo limo katika roho yangu na nataka kuendelea kufanya shughuli hii ili kuhakikisha wananchi wote wameweza kupata haki zao.
Bila shaka. Right. Na ni moja tu ya yale mashirika ambayo tuko nayo, one of the few best organizations tuko nazo za kutetea haki za kibinadamu, na mmekuwa vocal sana kwa masuala mengi haswa hapa Pwani.
Naam.
Pengine why this much vocal?
Well, wajua kazi ya human rights ni kazi ya jamii. Ikiwa wewe kwa mfano uko na kesi fulani, labda mimi na Shadrack kuna kitu tunafuatilia, na katika kukifuatilia kile kitu tukapata kuona kwamba kuna shida hapa na pale.
Naam.
Sababu ya sisi kuwa vocal ni kuhakikisha kwamba yale tunayoyapata katika kule kufuatilia haki, mimi na Shadrack, tunajua kwamba katika jamii kuna wengine wengi huenda wakawa katika nafasi ile ile, lakini labda hawana uwezo wa kuweza kutufikia na hawajui ni vipi wanaweza kujisaidia.
Right.
Kwa hivyo sababu yetu ya kuwa vocal pia ni kuelimisha wananchi. Kwa hivyo tukiwa tumekuja tumekaa na wewe tumeweza kukusaidia, ni muhimu tuweze kuyazungumzia ili ikiwa kuna mwingine ambaye yuko katika hali hiyo hiyo, na yeye pia ajue kwamba kuna vile anaweza kupata haki na ule utaratibu wa kufuatilia ili na yeye pia aweze kupata haki. So hiyo ndio sababu kuu yetu sisi. Utatupata kwamba saa zingine tuko katika vyombo vya habari ama tuko kule tunafanya maandamano na mambo kama hayo. Haya yote ni katika juhudi zetu za kuhakikisha kwamba tumeweza kuwaelimisha wananchi jinsi wanavyoweza kupigania haki zao.
Bila shaka. Bwana Hussein, tutakuwa tunazungumzia kama vitu tatu kuu hapa Pwani, ikiwemo mashamba, watu kupotea kiholela na masuala pia kisiasa na mambo ya SGR pale kwa kidogo.
Naam, naam.
Na tukianza na swala zima la watu kupotea, Bwana Hussein, utakubaliana na mimi kwamba eneo la Pwani limeshuhudia visa kama hivi quite a lot, na ni jambo ambalo mmeweza kulizungumzia nyinyi kama Haki Afrika kutokana na idadi kubwa ya watu kupotea kwa njia zisizoweza kueleweka, na mpaka tumeona wengine wakipatikana wameuawa mahali wametupwa.
Naam.
Wewe kama mkurugenzi wa Haki Afrika, hili tatizo la watu kupotea laanza vipi kwanza?
Kwa muda wa miaka mingi sasa, jambo la kupotezwa kwa watu limekuwa ni la kuzungumziwa katika upeo wa vyombo vya usalama.
Naam.
Na kwa miaka tumekuwa tukisisitiza hasa polisi wasijihusishe na kupoteza kwa watu.
Naam.
Manake visa vingi ambavyo tumekuwa tukinukuu katika miaka hii yote vilikuwa vinaashiria kwamba huenda maafisa wa serikali walihusika pakuu katika kupotezwa kwa watu.
Wanahusika.
Kwa hivyo haya ni mambo ambayo tumekuwa tukiyafuatilia kwa miaka.
Right.
Lakini jambo la kushangaza ama la kushtua ni kwamba kwa muda wa wiki mbili, wiki tatu, kama mwezi hivi sasa, tumeanza kuona kupotezwa kwa watu kwa njia tofauti. Vile awali tulikuwa tunaona ni kwamba maafisa wa serikali ama wa usalama wanahusika, sasa tunaona kwamba huenda ikawa kuna magengi fulani ambayo hayana uhusiano wowote na vitengo vya usalama ambavyo vinahusika katika kuwachukua watu, kisha baada ya kuwachukua kutoa madai ya pesa, na pale ambapo hawapati then wanajihusisha labda kuwaua ama mambo kama hayo.
Right. Naam. Naam.
Na hili ni jambo ambalo limetutia wasiwasi mkubwa, kwa sababu ikiwa ni serikali then tunajua ni vipi tunafuatilia.
Naam.
Unaona, tunajua tunaenda IPOA ama tunaenda kwa wakuu wa mapolisi kuwaambia hili jambo limefanyika, ni makosa, halifai kutendeka, ni kinyume na sheria.
Naam.
Kwa hivyo hiyo tunajua kuna njia fulani ya kufuatilia.
Naam.
Lakini ikiwa sasa kuna criminal groups ama criminal gangs ambazo zinahusika, swali tunauliza, tunaenda kulalamika kwa nani?
Bila shaka.
Tunajua bado polisi wako na jukumu la kuhakikisha usalama, ama kama mtu amechukuliwa then Wafuatilie. Lakini yale magengi ambayo yanafanya hivi, hayo magengi tutawashtaki kwa nani kando na polisi? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limetutia wasiwasi, na hadi hivi sasa tumeweza kunukuu katika muda wa wiki 2 hivi watu waliopotea wasiopungua 17.
Bila shaka. Naam.
Na ni idadi kubwa sana, maanake hiyo ni zaidi ya mmoja kwa siku. Na wakiwemo wanawake, watoto hasa, wanawake na watoto ni kwa wingi. Lakini pia tumeweza kupata kesi kama 2 hivi za watu ambao wamepotea ambao ni wanaume. Kwa hivyo hii phenomenon mpya ambayo imetokea ni jambo ambalo linatia wasiwasi mkubwa, na inaonekana kwamba kuna makundi ama magengi ambayo yanajihusisha na huku kupotezwa kwa watu tunavyoona katika wakati huu.
Right. Bila shaka. Na tukianza kwanza na ile phenomenon ya kwanza ambao pengine mlikuwa mkikisia kwamba pengine polisi walikuwa wakihusika pakubwa, ni jambo pia nimeweza kusikia mmelizungumzia kwa sana, lakini pia polisi wanajitokeza wakijitetea kwamba pengine fulani alikuwa ule fulani ambaye amepotezwa alikuwa pengine anajihusisha katika magenge kama yale, kama pengine ni wale watu wa kuhusika na ugaidi, ndiposa wanachukuliwa wakipelekwa, pengine wanapelekwa kwenye wanapelekwa.
Naam. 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 Ugaidi. Naam.
Na pia ni jambo ambalo mmelikuwa mkilipinga sana, kusema kwamba hata japo mtu ni mshukiwa ama pengine ni gaidi, hili alifaa kufanywa vile. Unahisi lafaa lifanyweje sasa?
Shadrack, wajua katika nchi yetu ya Kenya, tuko na sheria, tuko na katiba.
Naam.
Tunaona hii katiba ilipigiwa kura na wananchi, ilipigiwa kura na polisi, ilipigiwa kura na wanasiasa, wanahabari, watetezi wa haki.
Naam.
Sote tukasema hivi ndivyo sheria tunataka iwe. Katiba ni makubaliano baina ya wanaoongoza na wananchi, kwamba tumekubaliana sisi hivi ndivyo tunavyotaka kuishi. Kwa hivyo wale tuliowapea mamlaka wakiwemo polisi na wengine, sisi na wao tumekubaliana kwamba hivi ndivyo tunataka tuweze kuishi kama nchi ya Kenya.
Right.
So sheria iko pale kwa sababu ya kuleta uwiano, ya kuleta maelewano katika jamii.
Right.
Yoyote akienda kinyume na sheria, inakuwa unaenda kinyume na makubaliano ya jinsi watu wamesema wanataka kuishi. Sasa sheria inasema ya Kenya, mshukiwa yoyote, sio mimi nimeandika sheria, sio Haki Afrika, ni Wakenya wamekaa wakakubaliana hii ndio sheria.
Naam.
Na hiyo sheria inasema mshukiwa wowote hata awe ameua watu milioni 10, sheria inasema huyo mtu ashikwe, afikishwe mahakamani, ushahidi upelekwe, koti iamue ana makosa au la.
Mahakamani. Naam.
Baada ya kuamua ikiwa ako na makosa, then koti inafaa kutoa kifungo ama adhabu ambayo anafaa kupewa, kama ni kuuliwa, kama ni nini.
Right.
Hivyo hiyo ndiyo sheria sisi tulioandika inavyosema. Kwa hivyo tunaposema kwamba munaua mshukiwa ni makosa, sio kwamba ni sisi tunasema ni makosa ama kwamba sisi tunafurahia yule suspect aachiliwe. No, sisi tunasema tu kuna sheria, na hii sheria sisi tumesema mshukiwa huyu ashikwe, apelekwe mahakamani. Kwa hivyo ni muhimu, manake saa zingine hata tunapozungumza wananchi wenyewe hawatuelewi.
Bila shaka. Naam.
Wasema nyinyi mnatetea hawa watu.
Kabisa.
Unaona watu wamekata mtu panga pale wamemuua, ama mtu amelipua sehemu fulani watu wamekufa. Basi kama sisi tunaona haya wanayoyafanya polisi kuwaua ni sawa, twendeni kwenye sheria, tubadilishe ile sheria, tuseme polisi yuko na haki ya kuua mshukiwa.
Right.
Ile sheria ikiwa pale polisi auwe mshukiwa, sisi tutakuwa wa kwanza. Ikiwa polisi haui na sheria inasema polisi huwa mshukiwa, sisi tutakuwa wa kwanza kusema muue, kwa sababu sheria inasema hivyo.
Kabisa.
So ni muhimu wananchi na hata ndugu zetu katika vitengo vya polisi na usalama huwa wanasema nyinyi saa zote mnatetea hawa watu, lakini sisi hatutetei wale watu.
Ni kuwatetea wahalifu.
Sisi wenyewe pia mara nyingi tumekuwa victims.
Sisi pia baadhi yetu wameshikwa na hawa vijana ambao wanatembea na mapanga, wanaumiza watu. Kwa hivyo tunaelewa vile hali ilivyo ngumu, lakini tukikosa kufuata sheria, then itakuwa mtu yoyote anaweza kumpiga mshukiwa, na hapo tutapoteza nchi yetu.
Bila shaka. Right. Bila shaka. Naam, tukizungumzia kidogo pengine swala hilo la ukiukaji wa sheria, Bwana Hussein, ni si mara ya kwanza ya pili tumeweza kusikia kwamba serikali haifuati sheria haswa pakubwa, hususan katika pengine maagizo ya koti, pengine kufuata jinsi hali halisi ya prosecution inafaa iwe yafanyika.
Naam.
Hilo linakutia wasiwasi wewe kama mwananchi na kama kiongozi anayeongoza swala hili la mambo ya haki za kibinadamu?
Hilo ni jambo ambalo sio kwamba tu linanitia wasiwasi, lakini pia linaturudisha sisi nyuma kama nchi ya Kenya, kwa sababu serikali mahali popote inafaa kuwa kiegezo chema, iwe mfano mzuri, wengine wote waweze kuiga.
Kabisa.
Leo hii ikiwa serikali ndio itakuwa mstari wa mbele kuvunja sheria, serikali iwe mstari wa mbele kukataa maagizo ya koti, sasa mwananchi mwingine akienda akisema na mimi pia nakataa, mbona serikali inafanya, itakuwaje?
Naam. Itakuwaje?
Nitakupa mfano mmoja.
Naam.
Sisi kama nchi na rais mwenyewe ndio alitoa hayo maagizo, akasema kwa sababu ya ongezeko la idadi ya watu wanaoshikwa na korona inapanda juu, basi lazima tuweke masharti kadhaa ili kuzuia kuenea ama kusambaa kwa haya maradhi.
Naam. Bila shaka. Kusambaa.
Na wakasema wazi kabisa, wanasiasa pia mikutano ya hadhara yawekwe kando, tusifanye mambo kama hayo hadi tuone ile idadi imepungua.
Bila shaka.
Kisha baada ya kutoa maagizo hayo, unapata rais huyo huyo na mwenzake aliyekuwa waziri mkuu wanapanga mikutano kule Kisumu ambayo yanapelekea wao kujumuika ama watu kujumuika kwa wingi, na ilhali Haki Afrika wakisema wanafanya maandamano, pesa za COVID zimeibiwa, tunakatazwa, tunaambiwa kuna corona, nyinyi hamufai kujumuika kwa wingi, lakini hawa wanasiasa wao wanapewa ruhusa.
Aha.
Kwa hivyo unaona kwamba sheria inabagua kwa sababu hawa ni serikali, waendelee.
Right.
Hivi sasa counties 13 za sehemu za kule Nyanza zimeongezewa vikwazo kwa sababu ya maongezeko ya usambazaji wa huu ugonjwa.
Naam. Ugonjwa.
Na ukiangalia lile tukio lililokuwa na rais na waziri mkuu, huenda lilichangia pakubwa katika kuenea kwa haya maradhi.
Naam.
Kwa hivyo serikali haifai kuwa inakiuka maagizo ama sheria.
Yeah. Right.
Wakifanya hivyo wanatuweka sisi wengi wa Kenya katika shida.
Bila shaka. Mr. Hussein, mpaka lini hii double standard ambayo unaizungumzia?
Hii double standard tunaizungumzia, wajua tunajaribu, manake kando na kulalamika lazima tuchukue action.
Naam.
Kwa hivyo kuna baadhi ya wenzetu ambao tumeweza kufika mahakamani kuishtaki serikali kwa sababu wale wanaofariki hivi sasa, kwa sababu idadi wanaokufa pia ni wengi kwa sababu ya huu ugonjwa ulivyoenea katika maeneo yale.
Right.
Tunataka kujua vipi tunaweza kushirikiana na familia ili tuishtaki serikali kwa kusambaza huu ugonjwa na wawe responsible kwa wale waliokufa na haya maradhi katika sehemu zile, kwa sababu tunaona wazi kabisa wao wenyewe wameenda kinyume na sheria na maagizo ambayo wao wenyewe serikali waliyatoa. Kwa hivyo lazima wananchi waelewe kwamba hakuna haja ya sisi kunyamaza serikali inapokiuka sheria.
Right.
Hatuwezi kuendelea kunyamaza kwa sababu tutaulizwa hivyo hivyo hadi lini. Kwa hivyo lazima tuchukue hatua, tuwashtaki na wachukue, wabebe msalaba wao.
Bila shaka. Right. Hussein, wajua kuzungumza na kupaza sauti ni jambo moja na yale ambayo mnawazungumzia kutekelezwa ni jambo la pili.
Kabisa.
Na ukisikiza kwa makini kwamba pengine serikali ni kama iko na ile dhana ya kusema wacha wapige kelele.
Ndio.
Sijui hilo mwalichukuliaje nyinyi?
Hapo ni kweli kabisa, na tushawahi kukaa na baadhi ya viongozi serikalini na wakituambia, sisi tunajua mtapiga kelele siku mbili siku tatu, kisha maneno itaisha, kesho kitu kingine kitatokea, hata hii itasahaulika. Na hii ndio shida. Kwa mfano Sisi nchi ya Kenya corruption imetushinda kwa sababu Wakenya ni rahisi sana kusahau.
Naam.
Haraka sana. Haraka leo siku mbili tatu, kesho kitu kidogo kimetokea tushasahau. So ufisadi unaendelea kukithiri kwa sababu Wakenya wana haraka ya kusahau.
Naam.
Na hivi ndivyo ambavyo tunasema kwamba kama mashirika tunataka sasa hizi kesi zote zitakazokuwa zinakuja tunaishtaki serikali.
Naam.
Na tunaendelea kuweka mkazo na vyombo vya habari. Shadrack, Boss TV, nyinyi ndio mnaweza kutusaidia.
Naam.
Manake mara nyingi mambo makubwa makubwa maovu yakitokea serikalini, utaona serikali inajaribu kutafuta jambo waweze kulianzisha ili watu wasahau ile nyingine.
Bila shaka. Naam.
Kwa hivyo tunaomba pia vyombo vya habari, tunapokuwa na shida fulani, ile concentration musitoke kwa ile jambo. Manake serikali huzua mambo, utasikia sijui nani amefariki alikuwa na mwanamke fulani. Hapo hapo sasa ule ufisadi wa mabilioni ya mapesa imesahaulika, story ni hiyo, social media kila mtu anazungumzia sijui nini nini nini.
Msaulika.
Kwa hivyo vyombo vya habari pia tunawaomba tuweze kushirikiana ili yale mambo ambayo ni maovu ni mabaya tuweze kuyafuatilia kwa pamoja. Maanake sisi kama wanaharakati bila vyombo vya habari itakuwa ni vigumu sana kuweza kusonga mbele.
Bila shaka. Right. Tukikuja sasa kwenye swala lile la magenge ambayo yanachipuka katika eneo la pwani hapa, na ni jambo ambalo limesumbua sana kwa muda, hususan katika maeneo kadha wa kadha pale Kisauni, Bamburi, tumeweza kusikia kwamba kuna vijana wadogo wanaeneza ile shughuli ambayo nafikiri unaifahamu.
Naam. Naam, naam.
Bwana Hussein, unadhani suluhu yaweza kuwa gani?
Suluhu ya magengi kwanza ni tuongeze idadi ya polisi. Kwanza kabisa. Jana nilikuwa sehemu za Kwabulo, kule Kadzandani, maeneo ya saa 5 hivi usiku.
Naam.
Tulikuwa tumekaa ofisini tukachelewa kwa sababu tulikuwa na kazi fulani. Sasa tulikuwa tunaenda kumwacha mwenzetu. Na utaona kwamba unatembea sehemu kubwa sana. Nilitembea zaidi ya dakika 20, 25 kule ndani na gari.
Naam.
So hiyo ni nafasi kubwa, ni mahali pakubwa. Na hapakuwa na aina yoyote ya usalama.
Naam.
Kumaanisha kijana ama gengi la vijana kwa mfano, kama wangeamua kuingia katika nyumba fulani, ingechukua muda kabla ya vitengo vya usalama kuweza kufika.
Kufika pale. Naam.
Kwa hivyo kwanza kabisa tujue kwamba kuna idadi ya kimataifa ambayo inapeanwa ili nchi isemekane kwamba wako na average number. Sisi kama Kenya bado tuko chini. Kwa hivyo kuna umuhimu wetu sisi badala ya hizi pesa kulipa wabunge pesa nyingi, badala ya rais alisema bilioni 2 tunapoteza kila siku kwa ufisadi. Hizo pesa kama zingeweza kupatikana, tupunguze ufisadi, tuongeze maafisa wa usalama, tuongeze vituo vya usalama. Hapo kwanza nafikiri itasaidia pakubwa, hasa katika maeneo kama ya Mombasa, kwa sababu hawa vijana wanajua hakuna watu watakawazuia.
Naam.
La pili na ni muhimu ni kwamba serikali, na ni serikali kuu pamoja na serikali ya kaunti, lazima ianzishe miradi ya kuwahusisha vijana katika mambo itakayowajenga wao kiuchumi.
Naam.
Kwa hivyo biashara ndogo ndogo, nafikiri tumekuwa na mwenzetu hapa katika awamu ya kwanza akizungumzia biashara na tujue kwamba kuna competition, lakini uendelee. Haya ni mambo ambayo tunataka wananchi, hasa vijana wetu, waweze kuhusishwa kikamilifu, wapewe nafasi.
Naam.
Utapata kuona fedha, kwa mfano youth fund, unapata mtu anaenda anachukua hizo pesa ye mwenyewe hata si kijana. Kila unachotaka tu ni ufisadi. Wewe unahonga tu, ama unachukua mtoto wako kwa sababu yeye ni kijana, unaenda na hiyo pesa ikipatikana, hata sio mtoto anayotumia, unachukua wewe mzee.
Naam.
Kwa hivyo huu ufisadi ambao ulioko unafanya vijana wakose zile nafasi wangepewa kuweza kujijenga kiuchumi. Kwa hivyo ya pili, tukitaka kupunguza haya magengi ni tuhakikishe tumewapea vijana nafasi za kujijenga kiuchumi.
Right.
La tatu na muhimu sana, very very important, Shadrack, parenthood.
Right. Right.
Parenthood, ulezi bora. Hapa Mombasa sisi tunataka Tukumbushane vile tulivyokuwa siku za awali. Hivi sasa utapata mzazi, nyumba nyingi kwanza ni za mzazi mmoja.
Naam.
Tumevunja, nafikiri ukiangalia stakabadhi za kadhi, kama sijakosea, alikuwa anasema divorce, na hii unajua ni sehemu moja tu ya jamii.
Naam.
Divorce mwaka mmoja peke yake ni zaidi ya 4,000. Zaidi ya 4,000, na hii tunasema ni sehemu moja ya jamii, tuseme labda Waislamu peke yake. Sasa tukiweka Waislamu na Wakristo na Wahindi, tuangalie ile idadi, utapata kuona ni familia nyingi sana kila mwaka zinavunjika. Na tujiulize, familia zikivunjika, hawa vijana watoto watalelewa vipi?
Bila shaka.
Ndio pale tunaona kwamba malezi hakuna.
Naam.
Yule mzazi mmoja sasa yeye anafanya kazi mbili, kazi tatu ili kuweza kujikimu kimaisha. Sasa hatutaki kumlaumu kwa sababu anamtafutia huyo kijana, lakini huyo kijana analelewa na nani?
Naam.
Analelewa na nyanya, analelewa na mfanyikazi. Kwa hivyo hakuna maadili ama mwongozo. Ndio unaona sasa anaweka kisu, mzazi mwenyewe yuko busy, kijana amekuja nyumbani na simu, yeye hata hanotice, hajui hata ile simu alivyoipata hafahamu. Kwa hivyo malezi bora, lazima sisi kama jamii ya Mombasa tukae tuangalie ni vipi haya malezi yanachangia, kwa sababu hawa vijana wanaokata watu mapanga ni miaka 14, 13, 15, 16.
Right.
Kwa nini huyu kijana badala ya kuwa shule yeye anajifunza kukata watu mapanga? Kwa hivyo hayo mambo matatu mimi naona ni muhimu ili kuweza kupunguza visa vya uporaji wa wananchi katika jamii yetu.
Very true. Bila shaka. Right. Na kuna semi zenye nimeweza kusikia kwamba lile la kusema kwamba nyinyi kazi yenu ni kulalamika tu na kukuja kuongea, lakini you don't offer solutions. Sasa kwa upande huu wa magenge haya, have you ever done any approach katika kuhakikisha kwamba pengine mmezipunguza?
Sisi tuko na active program that is actually running for the youth. Na katika programu yetu hii hayo mambo matatu ndio tunayoyashughulikia.
Right.
Kwanza, tunajaribu kuisukuma serikali kuhakikisha imelinda wananchi, kwa sababu jukumu la kulinda wananchi ni kwa serikali. We pay taxes. Badala ya hizi taxes kutumika kuwapa mawaziri magari makubwa makubwa na mambo kama hayo, tunaisukuma serikali zile taxes ziende kuprovide services kwa mwananchi. So this is an active and ongoing project. We are pushing the government, both county and national, kuhakikisha kwamba usalama umeweza kulindwa.
Right.
Ikiwa ni inspectorate, ikiwa ni polisi, wafanye kazi zao ili usalama uweze upatikane. So hiyo ni jambo tunafanya. Ya pili, sisi tuko na miradi ambapo tunapeana hata si loan, tunapeana grants kwa youth waweze kuanzisha miradi. Tumeanzisha miradi mingi. Nafikiri hivi juzi juzi kuna kikundi nafikiri ulisikia walikuwa wakiuza mboga mboga kwenye mkokoteni.
La, right, nawapata.
Hata waliweza kupata nafikiri walikuwa katika mojawapo ya runinga hizi, hata wakaitwa kwa gavana.
Naam, naam.
Hicho kikundi ni sisi tulikianzisha kwa kuwapa ufadhili wa kwanza. Tukawapa zile fedha wakaweza kwenda kununua zile mboga, na baada ya hapo wakawa wakitembea wakiimba.
Wakiimba, naam.
Nafikiri unakumbuka hiyo.
Nakumbuka vizuri.
So haya ni baadhi ya mambo ambayo sisi tunafanya, na si kikundi kimoja, kuna vikundi vingi, si hapa Changamwe, sio Old Town, Kisauni, Likoni. Tumeweza kufadhili vikundi kadhaa, na hadi hivi sasa kuna mmoja tulimpa ufadhili na sasa ameandika vijana wengine 12 kutokamana na ule mradi tulioweza kumwanzishia.
Right.
Na la tatu, tunajihusisha katika kuleta vijana na wazee pamoja.
Naam.
Huwa tunapanga kama vile tunaita camping trips, vijana na wazazi wao tunawapeleka nje ya mji. Wajua hapa mjini pia kuna stress nyingi ukiwa hapa, so tunamwambia mtu twende, labda tunaenda kule mbugani Taveta, ama tunaenda Shimba Hills, ama tunawapeleka Malindi kule kwa beach, ili waweze kukaa, kufahamu, kuelewana, ku bring ile bond baina ya mzazi na mtoto wake.
Kuna kweli kabisa.
Kwa hivyo haya ni miradi ambayo sisi tunafanya hivi sasa, tunaendelea na tuko tayari ikiwa kutakuwa na mengine ambayo wananchi wanaona tunaweza kuyatenda.
Naam.
Sisi kama shirika la Haki Afrika ni shirika la wananchi.
Right.
Kwa hivyo tunachukua maoni yao na tunatekeleza.
Bila shaka usemi wake mgeni wangu ndani ya studio, mpenzi mtazamaji, mwite mkurugenzi katika shirika lile la Haki Afrika Bwana Hussein Khalid yuko ndani ya studio.
Kuchanganua masuala kadha wa kadha yanayofungamana na haki za kibinadamu. Kama kawaida, kadri ya jinsi tunavyosonga mbele na mjadala wetu wa siku ya leo, tungependa kusikia kutoka kwako iwapo unahisi anasema kweli kwamba wameweza kufanya vyema katika kazi ya kutetea haki za kibinadamu, basi unaweza kutuambia hivyo, ama pengine unafikiria tu anajaribu kutupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Itakuwa vizuri kabisa pia ukitujuza hilo. Lakini Bwana Hussein, kwenye swala lingine ambalo limekuwa hapa pwani ni swala la mashamba, na utakubaliana na mimi kwamba pia ni swala ambalo limesumbua sana, na ukiamka asubuhi hutakosa kesi ya shamba mahali mtu kadhulumiwa, sijui bwenyenye fulani akakuja akabomoa manyumba za watu.
Sana.
Kwenye swala hilo la mashamba, pengine how is the situation like?
The situation is not good. Lazima niseme ukweli.
Naam.
Na katika mambo ya mashamba hapa pwani, nafikiri katika nchi nzima sisi ndio tuko in the worst situation.
Right.
Ukiangalia ile tunaita land tenure system, yani vile ardhi inasimamiwa, hadi hivi sasa hawajaweza, ikiwa ni wizara ya ardhi ama ni tume ya ardhi, hawajaweza kuweka sawa zile stakabadhi pamoja na title deeds ambazo zilizoko hapa pwani. So ni rahisi sana wewe, tuseme kwa mfano, unaenda kununua shamba na uende kwa records ili uhakikishe kweli shamba iko na ni ya mtu fulani, lakini upate kwamba ile ardhi imeandikiwa mwingine na mwingine na mwingine.
Naam.
Kwa hivyo hii ni mojawapo ya shida ambayo inachangia pakubwa katika hali ilivyo. Lakini pia kuna jambo ambalo lazima tulizungumzie la kihistoria, ambapo kwa mfano sehemu kama za kule Malindi, sehemu za kama Takaungu limeibua hisia kali ambazo zinapelekea wananchi wengi kupigana, kuuana kwa sababu ya mashamba.
Naam.
Hili swala ni pale ambapo labda mtu fulani babu yake alinunua shamba kwa babu wa mwingine siku hizo za kale.
Naam.
Na wajua siku za kale si kama sasa, wazee walikuwa wana heshima sana.
Naam.
Mimi nimekuuzia, tumekubaliana kwako ni kutoka kwa ule mnazi mpaka kwa huu mwembe, na kuna total respect.
Mpaka Aha.
Nimekuuzia ni kwako, kaa. Unaona, sasa hawakuwa na ile idea ama fikra ya mimi hapa kwangu sasa nitaweka fence ama nitapazingira nijue ni kwangu, kwa sababu kulikuwa na respect, total respect, unaona. Lakini sasa siku zinapokuja, yule babu akafariki, huyu naye yuko hapa akafariki, mtoto wake akachukua, yule naye kule mtoto wake akachukua.
Naam.
Labda wale watoto walikuwa wanakumbuka wazee walivyokuwa wakiishi, hawakusumbuana sana, lakini sasa wale nao wakafariki, wajukuu sasa wa huyu wa huyu.
Naam. Kuwa akachukua.
Sasa hapa wajukuu na vitukuu, hapa sasa ndio shida inaanza. Unasikia huyu anasema hii shamba ni ya babu yangu, nyinyi mulikuja wapi kwanza, mulitokea wapi? Hawana ile historia, kwa sababu hata siku za kitambo, basi chukua hii fedha, muna shake mkono, deal kwisha.
Story kwisha.
Sasa hakuna stakabadhi, hakuna nini. Huyu anasema hapa ni babangu aliniambia, alimlipa baba yako ama alimlipa babu yako, so hapa ni pangu. Sasa hapa ndio inakuja sasa inaleta ile conflict.
Right.
Hawa wanasema ni kwao, huyu anasema ni kwao, huyu ako na ushahidi sijui ama hata saa zingine imeandikwa ama unaona. Sasa hapo ndio inakuwa shida kubwa, unapata watu wanakatana mapanga, wanauana, mtu anasema hapa ni kwangu, huyu amekuja.
Naam.
Hiyo ni shida ambayo inatuletea sisi kutolala usiku.
Right.
Shida nyingine iliyoko ya mashamba, Shadrack, ambayo inasikitisha sana sehemu kama kule Kilifi ni hii kuuliwa kwa wazee, alafu tunasema ni wachawi.
Naam. Kweli.
Ile hali ukiangalia kiundani, sio kwamba hawa ni wachawi, lakini ni wale watoto ama wajukuu wanataka lile shamba la huyu mzee, lakini wanaona huyu mzee ni kama hafi, sisi tunataka kurithi, yeye amekalia hii shamba na sisi tunataka kulima hapa tuweze kupanda ili tuweze na sisi kujikimu kimaisha.
Naam. Aha.
Lakini sasa huyu amekaa tu pale miaka yote hii, munaanza kumbandikia Uchawi.
Mhm.
Ati oh, huyu amefanya hivi, mke wake alikufa ama bwanake amekufa, ama sijui hata mtu amekufa huko, accident zinatokea Mombasa Road, nasema ah, ni yeye, uchawi ile ni kama kafara amefanya.
Naam. Aha. Ah, kabisa. Mhm.
Tunaanza kuwawekelea na unajua yule anayeanzisha hiyo fikra, yeye ni shamba anataka, lakini akija akikwambia wewe, unajua hata wewe utaanza kushuku.
Kabisa. Utaona kabisa.
Ye, ni kweli yeye nilimwona alienda alimwaga maji pale barabarani pale pale accident ilitokea.
Mhm.
Sasa unajua wewe hujui, lakini huyu kijana unaona labda ni rafiki yako, huenda ikawa ni kweli, na wewe unamwambia mwingine na mwingine anamwambia mwingine.
Mhm.
Sasa munaanza kuwa na fikra huyu kweli ni mchawi. Sasa unapata kinyanya ama kibabu maskini anapigwa, anauliwa, anachomwa, kisa na sababu shamba.
Right. Mhm.
Haya ni baadhi ya mambo ambayo tunayaangazia kwa sasa ambayo yana uhusiano direct wa moja kwa moja na swala la mashamba hapa Pwani.
Mhm. Bila shaka. Right. Bwana Hussein, swala la shamba wengi wanasema kwamba is one of the, sijui wanasema kuna jina wanalitumia kwamba historical injustices ambayo imeweza kutokea hapa katika eneo la Pwani sana, na day in day out viongozi wetu wamelizungumzia hili swala, hata wakati wa kampeni wanasema kwamba tukimwingiza huyu, hii injustices zetu za mashamba hapa Pwani tutapata suluhu. Hiyo kitu itaweza materialize kweli?
The only people who can resolve the land issue at the coast ni Wizara ya Ardhi na Tume ya Ardhi, si wanasiasa.
Naam. Kabisa.
Wanasiasa hakuna jambo lolote wanaweza fanya, na ikiwa watalifanya watarudi kwa Ministry of Lands na kwa Land Commission.
Mhm. Mhm.
So ni jambo la kusikitisha kwamba miaka nenda miaka rudi, wanasiasa wanatumia swala la ardhi kujitetea na kuweza kupata kura.
Right.
Wanaenda kwa jamii fulani, labda hiyo jamii wameingilia shamba ya mtu, mtu labda ako na title deed.
Mhm.
Nafikiri unakumbuka kesi ya Waitiki.
Bila shaka.
Wanaenda wanawaambia msiondoke, mubaki hapo hapo, na mimi mkinichagua nitahakikisha mumepewa title deeds.
Mhm.
When you know very well it is not possible. Ile ni shamba ya mtu, huyo mtu yuko pale kisawasawa, ako na stakabadhi zake, labda amenunua ama ni nini, lakini wanasiasa wanatumia hiyo kuchochea.
Mhm. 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 Mhm.
Yule mtu amekuja hapa, yule tutammaliza, hata wapokonya mashamba na mambo kama hayo. Kisha huyo huyo mwanasiasa, kwa sababu anajua yule mwenye shamba ni mtu mwenye fedha, baadaye ama usiku anaenda kwake, anamwambia mimi unajua naweza kukutetea, mimi nitashinda hii uchaguzi, wewe nisaidie na pesa za kampeni, mimi nikiingia nitahakikisha shamba yako umeipata.
Naam. Naam. Mm. Bila shaka.
Unaona? So wanaenda huku, wanaenda huku, wanakula huku, wanachukua kura huku.
Wanaenda huku. Mhm.
Kisha wakishachaguliwa, wakifika kwenye zile nafasi, kwa sababu sasa amewaahidi hawa hii na amewaahidi hawa hii, na huwezi kuwapa wote ile umewaahidi, anatoroka, hamumuoni tena.
Mhm. Bila shaka.
Kwa hivyo wakati huu tunapopiga kura, tunataka wananchi wawe makini sana. Hawa wanasiasa wanaokuja wanatuhadaa kwa kutumia jina la ardhi, lazima tuwe makini kuwajua na tuhakikishe hatuwachagui katika kura zitakazokuja za 2012 na 22, sorry, sio 12
Naam. Mhm. Bila shaka. Right. Kumbuka. Mhm. Mhm. Pia tutaweza kuzungumzia hayo yanayofungamana pia kidogo na kisiasa, masuala ya siasa hususan katika eneo hili letu la Pwani.
kabisa.
Lakini tukiachana na hayo ya mashamba, lakini kwanza nitakuuliza pengine Bwana Hussein, unahisi kwamba pengine wananchi na wakazi wa Pwani wawe na imani kwa kiwango kipi katika kutafuta suluhu ya ardhi?
Nafikiri imani lazima tuwe nayo, hatuwezi kupoteza imani. Unajua, anyone who has no hope is basically not living.
Mhm.
Kwa hivyo kuwa na imani, kuwa na matumaini ni muhimu sana.
Mhm. Mhm.
Lazima tuwe na yale matumaini. Tuwe na subra, kwa sababu ni jambo ambalo litachukua muda. Hili sio jambo tutakalolitatua kwa wiki moja, wiki mbili ama miezi miwili mitatu.
Naam.
Ni jambo ambalo litachukua muda.
Mhm.
Kwa hivyo tutawaomba wananchi waendelee, lakini kuhimiza, kusukuma, kufuatilia, hiyo ni muhimu sana.
Mhm.
That is the biggest responsibility citizens can take, to hold their leaders accountable.
Mhm. Very true.
If sisi tutasema mimi nina mambo yangu mwenyewe, sijajua mtoto wangu atakula nini, sijui mke wangu, fees sijalipa, kodi sijalipa, nyinyi mwaniita nije kwenye maandamano.
Mhm.
Nitakuja vipi kwenye maandamano na mimi sija? Lakini yale maandamano ikiwa tutasikizwa na ikiwa yatafanyika yale tunayoyataka, wewe utasaidika na kodi, wewe utasaidika na chakula, kwa hivyo tunataka wananchi wasiwe wanaangalia pahali padogo.
Naam.
Tunasema look at the bigger picture. Ikiwa tuko kwenye maandamano sisi kwa sababu pesa za COVID zimeibiwa, wewe unasema ah, mimi pesa za COVID zinanihusu vipi mimi?
Kabisa.
Lakini zile pesa zilikuwa zimtibu huyu mtoto wako ambaye wewe sasa unakimbia kwenda kumtafutia matibabu. Kama tungekuja pale tupige kelele zile pesa zirudishwe, wewe ukienda hospitalini ungepata madawa, si lazima ulipe.
Right.
Ama kama ni kodi ya shule, ungekuwa zile pesa hazikuibiwa, hatungekuwa na haja ya kulipa taxes nyingi. Manake taxes zikilipwa watu wa kila, sisi ndo tunafaa kutoa tena. Kwa hivyo wewe ungekuwa umelipa less taxes, ungekuwa na fedha zaidi mfukoni, ukaweza kulipa ile kodi ama waweza ukalipa ile karo. Kwa hivyo tunawaomba wananchi waangalie kwa ukubwa yale mambo yaliyoko kwenye jamii na wao wajihusishe na wanaharakati, kwa sababu kila binadamu popote alipo, yeye ni mwanaharakati. Hata wewe ni mwanaharakati, hata ndugu yangu mwenye kamera ni mwanaharakati, anayesikiza ni mwanaharakati, kwa sababu uko na haki na unafaa kuzitetea.
Bila shaka. Bila shaka mpenzi mtazamaji, naambiwa kwamba mwanakamera Sami Lubanga ni mwanaharakati. Sasa sijui aliharakati ya wapi huyu. Lakini Hussein, tukirudi tena kwenye swala zima la SGR na tukiangazia pia mambo na economic, mambo ya economy ya Mombasa, ni jambo pia mmeweza kulizungumzia hilo, haswa kutokana na lile agizo la kutaka kwamba makasha yote kutoka bandarini yasafirishwe kupitia SGR, na iliweza kuzua minong'ono mengi kutokana kwa wale madereva wa magari ya masafa marefu wakisema kwamba wao hawajakubaliana na hilo jambo.
Naam. Naam.
Tumeona misururu ya maandamano hapa na pale. Tunavyozungumza ni kwamba koti iliweza kusema kwamba imepeana go ahead kwamba waweze kusafirisha makasha yale kupitia SGR. Sijui kwanza tukianzia hapo kwa hiyo uamuzi wa koti iliyokuwa kwenye gazeti jana, pengine wewe kama mmoja wa wale ambao ni wakazi wa pwani hapo umelichukulia vipi?
Naam, kwanza kabisa ni kwamba tayari tumekusanya mawakili ambao tunataka kurudi kotini kupinga uamuzi huo kwa sababu tunaona haukuwa uamuzi wa sawa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakazi wa Mombasa, hasa ndugu zetu madereva na matanboy, wajue kwamba kuna mikakati tayari, na kama si leo basi kesho kutakuwa na kesi itakayoweza kuwasilishwa ili kupinga uamuzi huo, kwa sababu haukuwa uamuzi wa sawa kulingana na sisi. Shughuli ya SGR tuliifanya kwa kupitia vuguvugu la First Action Movement.
True.
First Action Movement ni kikundi ambacho kimeleta wafanyabiashara wa hapa Mombasa ambao walikuwa affected na ule uamuzi wa kulazimisha makasha yasafirishwe na SGR.
Naam.
Unajua biashara ya malori sio tu madereva wale wenye hayo malori, inahusisha mechanics ambao ndio wanatengeneza hayo magari.
True.
Hiyo biashara inahusisha petrol stations ambayo hayo magari huwa yanaenda pale kuwekwa mafuta ili yaweze kusafiri. Hiyo biashara inahusisha wauzaji spares ambao hayo malori ikiharibika hili ama lile, wanaenda wananunua spare wanatengeza. Hiyo biashara inahusisha wauzaji matairi, manake matairi yakiharibika ama nini wanakwenda pale. Hiyo biashara inahusisha hata mama mboga, manake wale madereva wakiwa mtaani wanangoja kupakia ama wamekuja wanangoja kupakuliwa, huwa lazima waende mahali wale watakula nini mchana mzima ama usiku.
Right.
Kwa hivyo mama mboga anayeuza pale yeye pia anahusika. Inahusisha wafanyi wenye mahoteli, kwa sababu haya madereva lazima walale mahali, labda mtu kwake ni Nakuru ama ni wa.
Naam.
Kwa hivyo inahusisha yani biashara nyingi. Ndio hiyo First Action Movement ikiongozwa na Bwana Karama na Harriet ikaundwa ili kutetea haya masala ya SGR. Na tukumbuke kwamba hata zile nchi, Shadrack, ambazo zimeendelea pakubwa, ziko na the best railway system, bado wako na malori na mtu ako na haki kusafirisha na malori.
Right. True.
The best rail system, kama ni America, kama ni wapi, pia wao wanakubali malori yaweze kusafirisha. Leo hii iweje Kenya tunalazimisha Ati lazima makasha yaende na SGR peke yake. Haiwezekani.
Bila shaka.
Kenya is a liberal economy na kila mtu ana haki ya kuchagua. Hata nikitaka kusafirisha na punda, niachwe, ni mali yangu, huwezi kunilazimisha lazima iende na SGR. Kata nikitaka kubeba mwenyewe kichwani nibebe nipeleke wapi, ni mali yangu, huwezi kunilazimisha. Inaenda kinyume na sheria na katiba ya Kenya.
Right.
Kwa hivyo ndio kwa maana sisi tulishirikiana pamoja na First Action Movement, na hata hivi sasa bado tunafanya kazi kwa karibu na wao, na tunawaambia wananchi mambo haya yote tunayaangazia, na mtatuona tena hivi karibuni pamoja na First Action Movement tukiyashughulikia hayo mambo ili uchumi wa Mombasa na uchumi wa pwani uweze kuimarika.
Right. Right. Bila shaka. Right. Na kutokana na lile suala la kusema kwamba pengine bandari yataka kuhamishwa kupelekwa kule Naivasha, pia ni mojawapo ya yale ambayo mmezidi kuzungumzia, na nafikiria kwamba mko na hatua ambazo mmezipanga na mikakati ya kuhakikisha kwamba pia hilo jambo pia linaangaziwa zaidi. Lakini pale ni kana kwamba wengi wa wakazi wa pwani wanasema kwamba huenda nyinyi mkawa pengine mtawasilisha tu kesi mahakamani na uamuzi utatolewa na itakuwa inasonga tu hivyo kadri ya jinsi inavyosonga, ujue serikali ya Mheshimiwa Uhuru inapita hii.
Of course, na pia ni jambo moja wananchi pia waweze kujua ni kwamba kiongozi yoyote hawezi kuwa in power forever. Kwa hivyo wewe ukiwa pale na sera zako za kugandamiza wapwani ama za kufanya nini, muda wako utakuja, utafika na utakwisha, na kutakuwa na kiongozi mwingine.
Right.
Kwa hivyo pia tunawaambia wananchi wa Mombasa hasa wawe waangalifu wanapochagua viongozi mwaka wa 2022. Tuhakikishe tunachagua kiongozi atakayejali maslahi yetu kama wapwani, kiongozi anayechukua uchumi wetu.
Right.
Manake hapa pwani bandari ndiyo tutasema ni uti wa mgongo wa uchumi wa pwani. Leo hii ikiwa kiongozi atakuja achukue ule uti wa mgongo wa uchumi wetu, amepelekea sisi kufanya vipi?
Naam.
Ukizunguka hapa Mombasa hivi sasa mwaka ama sasa, uchumi umezorota kabisa.
Naam.
There is no business kabisa hapa pwani. Utaona maduka mengi ni to let, to let, to let. Watu wametoka, biashara zimefungwa.
Right.
Ukienda Nairobi utapata watu wengi ambao tulikuwa tukionana nao humu barabarani wakifanya biashara, wote wamekimbilia Nairobi.
Kabisa.
Sasa sisi watu wa Mombasa, how are we expected to survive?
True.
Kwa hivyo tunawaambia wananchi, tuna nafasi, tuna fursa 2022. Tafadhali tuchagueni viongozi watakaotupa sisi kama wapwani kipaumbele, na tuhakikishe kwamba hao viongozi wameweza kutekeleza yale matakwa yetu sisi kama wapwani tunavyowapatia na tunavyotaka waweze kuyafanya.
Bila shaka mpenzi mtazamaji, nakwambia maelezo mazuri sana kutoka kwa mgeni wangu ndani ya studio ambaye ni mkurugenzi kwenye shirika lile la Haki Afrika, akizungumzia mengi ambayo ni ya msingi sana katika eneo hili la Pwani, pamoja na hayo ya SGR na uchumi wa Pwani kwa ujumla. Lakini kulingana na ulivyosema kuhusiana na masuala ya kisiasa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, ndicho ambacho tunaweza kuzungumza kwa sasa. Lakini kuna ujumbe hapa Bwana Hussein ambao mtu ameweza kutuma. Kumbuka pia tungependa kusikia kutoka kwako kuhusiana na yale ambayo tunazungumzia hapa, pakubwa zaidi ni haki za kibinadamu. Kuna mmoja anasema salamu alaikum, mimi nina swali, na anasema kwamba naishi Kisauni na nina ndugu yangu yadhulumu mali za wazazi kwa sababu walikufa zamani na anatutukana. Pia tunaweza kufanya nini?
Kwanza kabisa ndugu yangu kutoka Kisauni, tunakuomba uweze kufika katika afisi zetu. Tuko na afisi yetu town, karibu na Ambalal, nyuma ya Ambalal unaweza kufika hapo, ama kama unaona town ni mbali, kwa sababu unajua saa zingine pia uchumi wa mtu lazima ufikirie.
Kweli.
Tuko na afisi ya wenzetu wanaitwa Sisters for Justice ambao wako hapo Kisauni, Sunlight. Utaweza kufika hapo uweze kuwasilisha malalamiko yako na nakuhakikishia tutaweza kuyafuatilia. Lakini kesi kama hizi za kinyumbani, ni kweli kabisa wakati mwingine utapata ndugu mmoja anatumia nguvu ili kuwadhulumu wenzao, na mambo kama hayo yakitokea, it's usually very simple.
Right.
Ni unamwita yule ndugu, unamuelezea. Ikiwa atakataa, Basi huwa tunashirikiana na vitengo tunaita justice actors. Tunahakikisha kwamba kama ni shamba, kama ni gari, kama ni nini, ule urathi umeweza kugawanywa Kwa usawa, akitaka asitake, kwa sababu hiyo ndio sheria.
Kwa usawa.
Kwa hivyo sisi kama shirika tunafanya kazi na vitengo vya mahakama, vitengo vya prosecution, polisi, kuhakikisha, na akija kwetu ama kwa wenzetu wale walioko pale Kisauni Sisters for Justice, tutaweza kuwasaidia na wao pia wapate haki yao.
Naam. Bila shaka. Right. Mwingine anasema kwamba anampongeza Bwana Hussein kwa kazi nzuri wanaoifanya Haki Afrika. Mungu aweze kuwabariki sana. Bila shaka ni baadhi ya zile pongezi tu.
Asante sana, asante sana.
Kumbuka mpenzi mtazamaji, tunazidi kusonga mbele na kwa sasa tunafikia mwisho mwisho mwa kipindi, lakini lazima tutazungumzia siasa kidogo, Bwana Hussein.
Sasa
Na kwanza kabisa, is Haki Africa politically driven? Manake kuna tetesi za kusema kwamba nyinyi pengine mmesponsiwa na wanasiasa fulani.
so katika registration ya mashirika kama haya yetu, sheria ya Kenya iko wazi kabisa. Ni kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali ama mashirika kama Haki Afrika, you have to be three things: non-partisan, non-political and no, mambo mawili, sorry, non-partisan, non-political.
Right. Right.
So sisi si shirika la kisiasa wala hatuna haja ya kukampeinia mtu fulani ama tuseme kiongozi fulani achaguliwe, huyu asichaguliwe. Kwetu sisi kama shirika ni kumwelezea mwananchi haki zake za kisiasa, kama kupiga kura, kama kujiandikisha kama mpigaji kura na mambo kama hayo.
Naam.
Kwa hivyo kwa uwazi kabisa wananchi wajue sisi hatupendelei mrengo wowote, wala sisi hatuchagui kiongozi yoyote kumwambia ama kusema huyu ndo anafaa kuchaguliwa. Sisi we are neutral, we are non-political and we are non-partisan.
Very true.
Na sisi pamoja na wenzetu wote tunaofanya nao kazi.
Right. The fact that kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, I hope this is a period at which you have a lot to do, sana sana katika kuelimisha jamii kuhusiana na voter education.
Voter education, naam. Naam.
How is that process going to take about?
Kusema kweli, kura za 2022, Shadrack, kulingana na zile early warning signs tunazozipata,
Naam.
huenda zikawa na utata mwingi. Huo ndio wasiwasi tulionao. Ndio kwa maana tumeanza mapema this time kujaribu kuleta amani, kuleta uwiano katika jamii.
Naam.
Sisi kama shirika tuko na mradi tunaoita Undugu, ambao tunajaribu kujenga, kuwakumbusha watu kuhusu undugu.
Right.
Tujue sisi wa Kenya ni ndugu moja, so tusiletee tashwishi kwa sababu ya uchaguzi mkuu. Na jambo ambalo kubwa kabisa linalochangia kwa uchaguzi huu kuwa watetesi ni kwamba both at the national and at the county level kuna lazima ya kubadilisha viongozi, kwamba waziri rais hawezi tena kuendelea, amemaliza hatamu zake mbili, na magavana wengi pia wamemaliza hatamu zao mbili.
Right. Naam. Right.
Kwa hivyo ni lazima kuwe na mabadiliko ya viongozi. Hii sasa ndio inachangia pakubwa, ama tunasema it has risen the stakes.
Right.
Kila mtu sasa anataka kushika kwa sababu anaona yeye pia anaweza. Kwa hivyo la muhimu na la msingi ni kuambia wananchi, kura haifai kuwa maisha, mwisho wa maisha. Tutachagua na maisha yataendelea.
Right.
Kwa hivyo sisi tuendelee pia kukaa kwa amani, tujue sisi ni mandugu na tusiwe ni wenye kuleta vita wakati huu wa uchaguzi.
Right. Of course, jambo zuri sana hilo la kuangazia pakubwa kwamba umeweza kuclear the air kwamba nyinyi hamuhusiki kivyovyote na mrengo wowote, whether kieleweke ama tangatanga.
Naam. Yes. Kabisa.
Lakini jambo jema hilo ambalo unasema. Sasa kwa kumalizia, Bwana Hussein, nataka uweze kuangazia ile kamera, uangalie ile kamera pale tukimalizia, uweze kuzungumza na mwananchi ambaye hana muda wowote na swala zima la uanaharakati, yeye anashughulika na kupambana na hali yake.
Naam. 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 Naam.
Unaweza mwambia nini?
Mimi nataka kuwaambia ndugu zangu popote pale walipo, wakumbuke kwamba ikiwa wewe ni binadamu na umetosheleza kuitwa kama wewe ni binadamu, si lazima uwe tajiri, si lazima uwe maskini, uwe mrefu, mweupe, mweusi. Ikiwa wewe ni binadamu, Ujue kwamba uko na mambo ambayo ni lazima uweze kuyapata. Hayo mambo yanaitwa haki zako, na hizo haki wewe kuweza kuzipata lazima uzijue, uzitambue, ndio uweze kuzitetea. Kwa hivyo nawaomba wananchi wajihusishe na masala ya kutetea haki, wajihusishe na masala ya wanaharakati. Mwanaharakati siye tu anayefanya kazi katika shirika la kutetea haki, bali hata wewe, kwa sababu uko na haki na unafaa kuzipata hizo haki, wewe pia ni mwanaharakati. Kwa hivyo jihusishe, haki zako zijue, haki zako zipiganie, na pia upiganie haki za mwenzako, kwa sababu yeye pia ako na haki ya kuzipata hizo haki. Asante sana.
Bila shaka maoni mazuri kutoka kwa mgeni wangu, lakini itakuwa makosa nisipokuuliza hili swali ambalo limeweza kutumwa hapa.
Naam.
Jamaa anauliza vipi, muulize Bwana Hussein, mbona huwa hawalengi kuleta walemavu pamoja kwenye masuala ya wanaharakati wao?
Swala la wanaharakati ni swala zuri sana. Na kusema kweli ni kitengo ambacho mara nyingi husahaulika. Na nafikiri tutachukua point hiyo kwa uzito.
Naam.
Kwa hivi sasa ni kweli kwamba hatuna mradi hususan unaoshughulikia ndugu zetu wanaoishi na ulemavu, lakini tutaweza kuliangazia, na nikirudi ofisini tutakaa na wenzangu tuone ni vipi tutahakikisha tumeanzisha at least mradi hata wakati huu wa kura, ili na wao pia waweze kuhusishwa katika haya masala yanayoendelea. Kwa hivyo asante sana kwa ujumbe huo, ndugu yangu. I hope tutaweza kupata contacts zako ili tuweze pia kujadiliana ni vipi tunaweza kulishughulikia hilo swala.
Right, safi kabisa. Ni ujumbe huo kutoka kwake James Karanja, mmoja wa wale ambao wanahusika pakubwa na masuala ya watu wanaoishi na ulemavu katika eneo la Changamwe. Lakini otherwise thank you so much kwa kukuja.
Asante.
Right, I believe popote pale ulipo mpenzi mtazamaji umeweza kuelewa mawili matatu yanayofungamana na masuala ya haki za kibinadamu. Muite ndugu yangu, unajua kidogo niseme mheshimiwa.
Hapana, ndugu yako bwana.
Anajulikana kama Hussein Khalid, mmoja wa wale wakurugenzi wakuu zaidi katika kitengo kile ama shirika la Haki Afrika, shirika ambalo linafanya kazi kubwa katika kutetea haki za kibinadamu. Na hapo ndipo tumeweza kufika kikomo mwa mjadala wetu wa siku ya leo. Natumai umeweza pia kuweza kuwa na wakati mzuri wa kukaa na kuelewa mawili matatu yanayofungamana na masuala haya ya haki za kibinadamu. Lakini kutoka kwetu hatuna la ziada ila kusema asante sana kwa muda wako, asante sana pia kwa wale wameweza kushiriki mazungumzo kupitia jumbe zenu, tunasema asante sana. Pia ningependa kushukuru sana wale wote wamefanikisha kupeperushwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa BOSS TV.